Yes, ni siku nyingine tena, karibu sana kwenye KUNANI ya TBC2. Hapa ni Ujanjani HQ, mimi naitwa Haja, naitwa Upupu.
Bwana, huyu ni Strawberry TBC2, ananitaga Queen D. Na kama tulivyosema hapo awali, KUNANI ndo kile kisima chako cha habari zote ambazo zime happen since last week mpaka hivi leo, so tunakumiminia tu. Yes.
Zile stori zote ambazo ziko Tanzania, East Africa pamoja na dunia kwa ujumla, au sio bana eh?
Yes. Of course. Yeah.
So kama kawa kama dawa vile ambavyo sisi tunaanza, basi watu waelewe leo tunafanya zetu tu show hapa Ujanjani, reception fulani vimepoa ya kinyama tu, sio umenielewa eh?
Uh-huh. Yeah. Yes. By the way, Upupu, nikikuangalia leo design kama upo katika red and black, for sure umewaka, kupendeza umependeza. Nilikuwa natamani kujua ni nani haswa ambaye anakuweka mjini wewe kijana mpaka kudamshi huu.
Yaani hapa nimerudi kwenye mambo ya Valentine. Unajua kuna vitu vilinipita Valentine na nini. So designer wangu ameniambia bana, inabidi uwakumbushie watu.
Yeah.
Alafu unajua hatuko mbali sana. So shout out kwa Bijo Mawe, au sio bana eh? Brand yetu sisi inaitwa @Tukomai_Bay on Instagram, Facebook na Twitter.
Yes.
Ukifika zako mawasiliano simu 2000 unachukua nguo yako kali, unatupia mwilini. Kila nguo ambayo unavaa ni chuma, trust me. Sisi tunapiga panapouma pale, au sio bana?
Yeah.
Lulu last time alikwambia kwamba nguo za Tukomai Bay hazishoni kwa pamba
Kwa pamba zinashonewa kwa nyuzi za nanasi. Anakwambia midosho, anakwambia midosho weka pembeni, right?
au wale kondoo wale.
Huyo ni Bijo Mawe.
Yeah, sure. Bijo Mawe kutokea simu 2000.
Sijui nijipakulie minyama mwenyewe au tena Upupu utaanza kunipanga kama ilivyo ada.
Kigauni fulani hiki kipambe sana. Sema hiyo cheni ndo mauaji.
Unaambiwa kama kinyala umo umo sio kinyala umo umo basi tafrani. Yes, bwana huyu ni Dadio ndo leo jamani, wiki hii kaamua mimi niwafikie katika mtazamo wa kinyala umo umo.
Oh yeah, nice.
Yes. So Dadio, shout out kubwa kwako, huduma kali kama hizi za mavazi mazuri. Dadio anapatikana hapo mitaa ya Mwananyamala kwa Mwananyamala vijana pale ndipo Dadio anapopatikana. Lakini nikija katika
Hivi pale Mwananyamala au unasema pia Kinondoni, sio hiyo yote sawa.
yes, Kinondoni pia ya, unaweza ukaita hata Kinondoni.
Yeah. Kinondoni, Mwananyamala. Of course ni maeneo haya hayo, ila maeneo ya vijana. Kwa mtu ambaye anapanda daladala, akipanda daladala lake mwambie bwana nishushie zangu vijana.
Yeah.
Wewe unatokea njia ya Temeke, unatokea sijui mawasili, amini hapa Makumbusho, wherever, you know.
Yeah, Dadio anakufikia pale, yani ulipo yupo.
Yeah.
Yes, na kama hutaki kumfuata nani basi wewe unaweza ukamcheki hapo Mwananyamala. Lakini pia katika huduma kali za makeup kama hii ambayo siku ya leo unaniona nayo mimi mwanadada, basi zinapatikanika kwa Ama Beauty TZ. Hivyo ndio inapopatikanika huko mjini Instagram.
Yeah.
Social out nene kwako Ama Beauty TZ. Pia Dadio, tunashukuru kwa siku ya leo jamani, kunifanyia mlembo sio mchezo, though umenivalisha kinyala umo umo, lakini tunashukuru Mungu, kikubwa siku tumeiona.
Of course, hizi nguo unajua kuna watu wanazipenda. Yaani hizi hizi ambazo unaziona hapa kama Kanyela Umumu kuna watu wanazielewa yani. Kwa hiyo trust me, kuna mtu ambaye akiona hii kesho ataenda dukani kuinunua.
Lakini hatuko my bay sio kukurudisha wewe Valentine.
Bana, hakuna, inawezekana labda nimepata mwenza mpya, kwa hiyo unajua mambo haya yanaendana na vitu kama hivyo.
Anyways, Ulivyosema mwenza mpya hapo umenifanya kuna story nijie kichwani pap ya kupiga na wenzetu hapo hakuna, right?
Okay. Oh yeah. Ni ipi hiyo?
Mwenzangu tumeuaga usingo wageni.
Ni serious yo?
Sasa mimi nakwambia ninachekesha, nishakuwa Mr. Bean sasa, uongo.
Sasa mbona jamaa bado ngoma yake anaendelea kuipromote ama single?
Bwana. Juzi hapa si ilikuwa birthday yake, na kwenye birthday yake miongoni mwa mwanadada mrembo sana hapa Tanzania anaitwa Sishikiki. Yeah, huyu mrembo amemposti Harmonize na akawa ameandika kauala fulani hivi kafupi lakini ikakopoa, unaelewa?
Kina ujumbe mkubwa.
Ujumbe mkubwa. So Sishikiki amemtumia, Amini ameandika pale caption ya kumwishi mwanababa huyu happy birthday, akiandika kwamba ninajivunia wewe kwamba kwa sasa hauko single tena, umeelewa?
Yeah.
Afu mzee baba akamalizia na caption I love you so much.
Nimeona kama jamani Mungu huyu. Yaani like kama vile akutegemea yeye mwenyewe.
Yani kama katoka katika ule usingo wake na kile kibukta chake pale posta.
Hivi Shishikiki ni Mtanzania Mkenya yule?
Kachanganya Tanzania na nani watu
Amechanganya. Hawa machotara wanakuaga watu sana. Hapo hata kivimo wanaendana.
Vimo wanaendana. Wewe unaona wameendana eh?
Mimi nimependa kiukweli.
Yaani kapo umeielewa.
Yaani of course bado hatujathibitisha kama ni couple, japokuwa ukitazama pale kwenye Instagram kinachoonekana kiukweli unaweza usisubiri tena majibu ya, usisubiri tena maneno mengine ya kuambiwa kwamba eti bwana hii couple.
Na Sishikiki ni mfanyabiashara tu mkubwa, ni binti ambaye anajiweza actually kimaisha tu, ana njaa.
Umenielewa? Ana njaa.
Na tunaporudi katika swala la jimu, jimu pia anaenda. Yaani zile karakta zote za Harmonize anazo.
Okay.
Unanielewa mpaka hapo eh? Ya jimu pia anaenda, na bodi lake fulani vitakatifu.
Okay.
Sawa.
Shishikiki. Sasa mimi swali langu ni kwamba mtu mwenye haitwa Shishikiki atashikika kweli huyu?
Mimi sishikiki.
Konde Boy asija kabisa tena brother bwana.
Awe
Maana unajua katika wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania ambao za mapenzi yani wanatesekaga, yule bwana namuonaga namba moja.
walopitia hustling za mahusiano.
Kuna yeye, kuna ndugu yangu Fobi.
Wewe mimi usiniambie kumbe Fobi naye na kwake.
Fobi naye analia sana. Hapa juzi alipata mzungu fulani hivi, mama fulani mtu mzima, si Muitalia yule. Basi akawa anamlea anamtunza, hey.
Akambwaga tena.
Mwisho siku tunaambia tena haipo. Kwa watu wengi wakawa of course wanauaga wanamwambia Fobi, mbona kama vile una bahati.
Ila
Na kuna siku moja niliona amehojiwa akasema mimi usinione hivi naachwa, yaani kuna changamoto zangu tu lakini iko vizuri.
Ila upupu ukifuatilia wanaume wengi siku hizi ni kwamba hawaachi. Yaani mwanaume ukiona kaacha mwanamke, yani ile tuachane, huyo sio gentleman.
Kabisa.
Wanaume siku hizi mlivyo, unachapa tukio, chapa tukio, chapa tukio. Wewe mwenyewe ndo unaomba bwana, mimi hili swala limenishinda.
Wewe mwenyewe unaondoka. Wewe mwenyewe unaona hapa jamani, hapa sio kwangu.
Mambo ya kwanza au mimi na wewe bwana naona tutowezana, ndoa hapa shughuli pata kupigana tu matukio.
Mambo ya zamani sana. Wewe ulisikia wapi bwana?
Sasa Harmonize huyu ni kutwa kuchwa yeye ndo anapiga matukio.
Juzi nimemuona pia Kajala ameenda Kongo.
Kajala.
Yeah, ameenda Kongo, amekutana na mwimbaji mmoja mkubwa sana wa dance pale nchini Kongo.
Haya. All right.
Na I don't know kama kuna kitu kinatengenezwa, lakini kilichoonekana ni kwamba yule msanii anamuappreciate sana Kajala.
Kajala.
Na mpaka kuna ngoma amemwimbia Kajala.
Acha.
Picha picha zipo kwenye mitandao huko.
Ndugu yetu kujilizaliza huku si ajabu, kuna kikubwa bwana alikuwa anafaidika kwa ndugu yetu Kajala pale.
Huwezi kujua, mambo yana vitu vingi. Mahusiano mambo ya ndani haya nani bwana, nani Lulu bwana.
Ndugu yangu. So mimi kwa sasa hivi tu nimpongeze kama kweli yupo katika penzi jipya, maana ameimba sana, kaimba yaani kama ni pambio kalipiga sana la msingo again.
Na hii ya Msingo katika ngoma ambazo watu wanasema ameimba kwa hisia na zimefanya vizuri ni pamoja na hiyo.
I'm single. I'm single.
Wanasema unajua tukio likikutokea alafu ukiwa una represent kwa hisia kubwa zaidi na zaidi.
Yeah. Na maudhui yanakuwa manene sana. Yeah, so kwa kama hapo katika mahusiano bwana, upupu tusiwe wachoyo.
Kabisa, hiyo kubali ukatae.
Ni kumshukuru, yani ni kumpongeza tu na kumshukuru Mungu naye katenda miujiza yake. Huyu kijana naye kutoka katika usingo, wewe tayari tutapumzika.
Ya kabisa.
Maana kile kibukta kilikuwa kinapepea sana pale posta, ile bango la msingo. Kila
Na of course bango lake liko sehemu nyingi. Unaweza ukaenda Posta ukamwona, ukaenda Kinondoni hapo pia ukamwona.
Ila ili swala la kibukta ni wewe ndo ambaye ulikuwa unalizungumza sana sana, right?
Kibukta of course kinaonekana kwenye hizo bango, kwa hiyo
Sasa kwa nini kibukta? Kwa nini kibukta? So anyways, mimi kwa Harmonize naomba kwa kweli leo tumfungie jalada hapo.
tumpongeze by the way. Hongera sana Harmonize. Makofi yako kaka. Hatutegemei tena miliolio siku za hivi karibuni.
Sasa hivi nakwambia ameamua kuwekeza nguvu zake kwa mtoto wake. Kaona mapenzi basi kwa mtoto wake na mama alompatia mtoto.
Anaitwa Zuko Ndegere.
Zuku Konde.
Ndegere.
Kashamuita Konde gani? Asante. So yeah, sasa hivi ameamua kuwekeza nguvu zake kule mwenzangu.
Yeah.
Mwenzangu mapenzi ati ya maji.
Bana wewe, wanasema mtu ambaye anaweza akakupenda 100% ni mama yako.
Mama yako labda na mtoto wako utakayemzaa.
Yeah. Lakini hao wengine hao kiukweli ndio hivyo.
Maybe yeah. Tia maji.
So hongera sana Harmonize na KUNANI nakupongeza sana kwa hiyo hatua. Kama kweli wewe na Sishikiki mpo kwenye mahusiano basi mshikamane.
Mwenyewe kashakwambia sishikiki. Wewe unataka umshikie wapi?
Shikamaneni.
Ashikiki.
Harmonize ndio huyo hapo. Story nyingine leo tupo na King Kiba, Ali Kiba, au sio?
Wewe. Yo! Yo baba.
Yo, baba. Ali Kiba kama kawa ni msanii ambaye anaendesha maisha yake in low key.
Kafa.
Yaani sio mtu wa makelele. Yaani Ali Kiba hata anunue gari mpya huwezi kusikia labda ameizungumza hiyo.
Yaani ndo wale watu ambao I'm simple but clear.
Sometimes acha mafanikio apige kelele. Yaani yeye hawezi akakuposta kitu wiki jana nunua Labda ndege mpya kama blaza.
Kitu fulani.
Wiki ijayo tunafanya hivi.
Leo unamsema ndugu yako basi.
Sasa tunaongea uhalisia yani.
Yani sijategemea.
Yes. Uhalisia wenyewe namna ambavyo ulivyo, Lulu.
Sijategemea yani.
Lakini Kiba unaweza kuwa umestuka tu. Kitu hiki hapa.
Mtu yuko angani kwa anapepea.
Ehe. Kwa hiyo sasa hivi karibuni Alikiba amekaa kwenye trending baada ya poster fulani kutolewa.
Yes.
Ile inaonyesha tracklist ya album ya Davido kutoka nchini Nigeria.
Yes.
Kwamba Davido yeye imeelezwa anakuja na album.
Album.
Sasa ndani ya hiyo album kuna ngoma Alikiba iko featured na Davido.
Kashirikishwa. So it means kwamba katika albamu ambayo yeye ana soon anaenda kuiachia, right?
Yeah.
Miongoni mwa watu ambao anaenda kufanya nao ngoma ni ndugu yetu Alikiba.
Pamoja Alikiba. Kwa sasa hizi story zilibasti sana kwenye mitandao ya kijamii.
Wow. Mno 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 sana.
Wewe unaelewa story zimekuwa nyingi, Alikiba hongera na nini.
Lakini ukiingia ukifuatilia kiundani, Alikiba amekanusha hilo swala mbona?
Alikiba amekanusha, ndio hapa mimi nataka sasa tuzungumze.
Yaani Alikiba kalikanusha kabisa, akasema bwana, mbona mambo mimi mwenyewe siyaelewi.
Huyo sio mimi. Mimi huyo sio mimi.
Ila kabisa pale imeandikwa Alikiba bwana upupu. Yaani imeandikwa kabisa Alikiba.
Sasa issue ni kwamba aliyeposti ni nani? Kaposti Davido. Angeposti Davido mwenyewe, Alikiba angekaa na tunge bana inakuwaje? Lakini kumbe hakuposti hata Davido. Ile imepostiwa tu kwenye vyombo vya habari huko, ndio imezaliwa huko.
Oh.
Sio inawezekana labda kuna mtu ameenda ametengeneza listi yake.
Au pupu ndo turudi kwako pale uliposema kwamba yeye ni mtu ambaye anachanga mafanikio apige kelele. So maybe akawa yupo katika album lakini hataki labda kwa sasa hivi watu mfahamu hivyo, anataka kuandaa surprise, unajua?
Hiyo pia inawezekana. Hiyo pia inawezekana. Au inawezekana ni mafans wa Alikiba wale Team Kiba.
Editing. Na kuna watu siku hizi wana edit mkasa. Kuna wenzako wako huko. Kazi yao ni kufanya kazi vitu kama hivyo.
Stueni kama hivyo kwenye mtandao. Sasa labda Team Kiba tu mmoja kaamua atengeneze kuwarusha roho tu timu pinzani, unaona bwana.
Lakini hiyo nasikia yani huko kwao vyombo vya habari hata huko kwao vimepostika postika sana hivyo vitu.
Sasa yeye sasa you never know, vitu vinasambaa.
Unajua mambo ya mitandao yanasambaa haraka sana.
Yaani mtandao usifikiri, usije ukadhani kwamba mimi nimetengeneza hapa kitu changu hakitoonekana. Unaweza ukatengenezea hata simu tu na ukiwa huko Mbagala na maeneo mengine, lakini kitu kikapita duniani.
Kitu kikaenda viral kichizi ya.
Mfano wale vijana ambao wana dive pale Zanzibar,
I say walianza kiutani, wanachumpa tu hivi kiutani utani, sasa hivi imekuwa ni international vibaya mno.
wenyewe wakutegemea video zao, imagine video anaposti mpaka Will Smith,
Wakina Lupita Nyong'o.
wakita Lupita Nyong'o huko, wakina nani,
Basi tutatoa nyongo.
Don Jazzy.
Lupita Nyong'o atakutoa nyongo, tulia.
Kwa hiyo vitu vinaenda viral sana kupitia mitandao ya kijamii.
Yes.
Kwa hiyo inawezekana hata hizo posta zikawa zimetengenezwa hapa hapa Tanzania.
Yaani kitu in short upupu, kitu kinachoitwa mtandao sio kitu cha kukichukulia poa.
Usichukulie poa, ni vitu ambavyo vinaenda kwa ukubwa sana kinoma noma.
Viral vibaya mno.
Kwa hiyo sasa hizo posta zimeonekana na watu sasa leti Kiba sasa, unaona sisi hatuwashirikishi, wao ndio wanatushirikisha sisi.
So Mambo ndo kama haya. Ndio anatushia. Upupu hiyo. Wewe kweli timu KUNANI mzee?
Kweli ni wao. Team Kiba sisi hatuombi.
Anakwambia sisi hatushirikishi, ni wao ndo wanatuomba sisi.
Sisi hatuombi collab, si wakubwa.
Sema upupu ukifuatilia vizuri, yani kwa kina zaidi, Nigeria wanamkubali Alikiba kuliko Mondi. Sijui kwa nini, au kwa sababu Mondi anapiga upinzani ni mkubwa sana, yani anakinzania sana.
Nigeria sijajua. Yeah, Diamond ameenda Nigeria.
Yani sisemei kwamba kwenda Nigeria yuko viral, yani kwa Nigeria Diamond yuko viral, lakini watu kumkubali, yani ile kumpenda.
Yeah. Yeah, sasa hiyo pia ni mapenzi kama ambavyo unaona tu labda hata hapa nchini msanii anapendwa zaidi.
Nikajua labda kwa sababu Diamond anawa challenge sana. Unajua Diamond kule kwao kwa yani naye mtu kisu anawachana.
Hiyo pia saa nyingine ni inaweza kawa changamoto.
Mara kwenye tuzo hizi kashamshinda huyu ambao yeah.
Anatokea kwenye tuzo nyingi na nini. So vitu kama hivyo inawezekana ikawa lazima yani katika maeneo yote.
Haters lazima wawepo.
So Alikiba amezungumza hiyo, kakanusha juu ya hizo taarifa, watu kwa hiyo waelewe kwamba Alikiba hajashirikishwa kwenye album ya Davido.
Kwenye album.
Pengine kama anataka afanye exclusive tutaona baadaye, kwa sababu vitu havifichi.
Yes.
So yes, baadaye tutajua.
Of course. Tutakuja kujua ukweli uko wapi.
Yeah.
Yes.
So shout out pia kwa Alikiba, shout out kwa Kings Music. Sasa hivi wameachia ngoma mpya, au sio bana? Ngoma ambayo inafanya vizuri sana na wasanii wapya kama vile wakina Vanilla wameonekana pia kwenye hiyo ngoma, au sio bana?
Sana. Yes. Upupu.
Huyo ndo Alikiba na ndo jalada yake tumelifunga kama ifuatavyo. Ya Ngoswe tumwachie Ngoswe faili lake kwa leo.
Yeah. Sure.
Mimi kama jaji sasa na wewe tumelikamilisha, jaji mwenzangu, au unasemaje?
Tumelikamilisha kabisa, yeah. Yeah.
Moja kwa moja jamani, ningependa kwanza
Yeah. Taarifa ya msiba hii.
ningependa kutoa pole. Yaani ni jambo ambalo linaumiza sana, especially sitaki kuyahisi au kuvaa kiatu cha familia ya huyu bwana Costa, hata mashabiki zake.
Hata mashabiki.
Ya Costa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana kutokea huko South Africa. E bwana, kimetangazwa kifo chake na kifo chake kimeonekanika kikigusa watu wengi sana, especially wasanii wa hapa Bongo. Miongoni mwa wasanii wakubwa ambao wameonekanika kuguswa sana na hiki kifo cha huyu bwana ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, vifo vilitokea hapa baada ya huyu, kabla ya huyu Costa kilitokea kifo cha AK, lakini mguso wa kifo cha AK hakikuonekanika kumbamba Diamond kama cha huyu Costa, na angali wote wamefanya naye kazi. So hiyo ni kitu ambayo I say wewe kwa huyu Diamond hapo hiyo situation kuifanya usicheke upupu haya mambo.
Inauma.
So wewe hii situation ya Diamond kufanya hii kitu unaizungumziaje? Yani amefanya kazi na AK lakini pia na Costa, lakini kwenye kifo cha AK hakuonekanika kubambwa sana kama cha Costa, mpaka amemweka profile wa Instagram, right? Ya na ameposti sana Insta story yake, yani kuonekanika kuguswa mpaka andiko akaandika. So wewe unalizungumziaje? So unaona limekaa fresh kabisa mtu wangu. Basi usilie. Usilie.
Ni huzuni.
Miongoni mwa watu ambao waliguswa na huu msiba ni Upupu. Alinipigia saa 8 ya usiku. Analia. Analia kijana. Oh,
Ninaweza nikazungumza huko saa nyingine nafurahi kwa sababu ya kazi zake alizoziacha.
baba yule alikuwa anagonga ama piano eh?
Ama superstar hapo anacheza Zinja, sio ama Mama Folisa.
Sasa mimi Upupu, kitu ambacho kiliniumiza zaidi out of kifo chake. Unajua kila binadamu ataonja mauti, ila jinsi gani kifo chako kimekukuta.
Msiba ulipofika
Yes. E bwana, huyu bwana kama
before sasa Lulu, kifo tumekiona, ila sasa acha nielezee kwa nini umeniuliza kwa nini Diamond amefanya kazi na Costa Titch, amefanya kazi na AKA, lakini kifo cha Costa ndo kama vile kwake yeye kimemchukua zaidi, si ndio?
Mgusa. Yes.
Mjadala umefanyika sana mitandaoni, watu wakihoji, na kama unakumbuka, hata sijui ni wewe, kuna mtu aliniuliza kipindi msiba wa AKA unatokea baada ya kupigwa risasi pale South Africa, sasa mbona Diamond kama vile yuko baridi
Yes. Yani kama haijamgusa sana.
hii, wakati kwenye Make Me Sing tulimuona amefanya naye kazi yeah.
'Cause you make me sing da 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 da.
Make Me Sing hiyo talala hivi ndio hiyo
Usicheze na nyimbo za marehemu, utatokea usiku mizimu ikukimbize uone oh mizimu wakorofi.
hiyo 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 hiyo. So Diamond amefanya kazi na AKA, kafanya kazi pia na Costa. Inawezekana pia ukaribu. Mimi watu naona wanamlaumu sana kwenye mitandao, Diamond inakuwaje hiyo, but mimi kwa upande wangu nilichokiona haimaanishi kwamba Lulu leo hii mfano mimi nimekutana na shabiki huko mtaani, kaomba picha labda na mimi, kaomba picha na Lulu, amepiga picha ile, basi ukaribu wangu mimi na yeye uendelee kuwa hivyo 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 hivyo, eti kwa sababu tulishia kuonekana pamoja au tulishia kulink pamoja. Sometimes watu wanakutana tu kwenye kazi, na kazi yenyewe saa nyingine haziweki bure, malipo watu wanalipa, yani unakutana mtu kwenye kazi tu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu ukiachana naye kwenye kazi na kuwa hapo tena imeisha. Sio kwamba Diamond kila msanii anayekutana naye ndo anakuwa mshikaji wake, haipo hiyo. Kwa hiyo kuguswa na kitu, of course naye anaweza yeye kuguswa kawaida, anaweza kuguswa kama mtu tu wa kawaida kwamba okay, mimi kimenigusa, kama ambavyo wewe labda kimekugusa na haujapost kwenye peji zako, umeelewa?
Yeah.
Kama ambavyo mimi pia imenigusa, pengine labda sikupost kwenye kazi zangu, sio, umeelewa?
Yeah.
Ndo yeye pia yuko hivyo. Kwa hiyo kuna msanii, kuna mtu mwingine inawezekana hata hajawahi kufanya naye kazi, lakini uko naye karibu. So kifo kinapotokea unaweza kukuta kimemgusa zaidi hata mtu ambaye ameshawahi kufanya naye kazi.
Ameisha kufanya kazi. Lakini mimi Upupu nikiangalia kifo cha Costa, yani kama angekuwa ni mwanajeshi tungesema Costa kafa kishujaa.
Vitani.
Yani kafa vitani. Unajua mtu Anakufa katika kazi yake, yani anakufa huku kashikilia mic, just imagine, unanielewa? Naongea mpaka hizi goosebumps zinanitoka, unanielewa?
Yeah. Yeah, sure.
So yani kafa kishujaa.
Anadondoka, ngoma bado inapigwa. Ngoma yake yani inapigwa iko jukwaani.
Na watu bado wana vibe.
Na watu bado wana vibe, unanielewa sijui. Pole, naona hizi goosebumps.
Na labda hiyo ndo zinanitoka yani kabisa, yani hii kitu hii.
Yeah, jamani, pole bwana.
Asante.
Umeguswa basi.
Nimeguswa, ya, nimeguswa, nimeongea mpaka nimemaanisha goosebumps zimenitoka.
I say, poleni.
Ya. Asante. Na mimi siku nitakuja kufia, natamani kifo changu kinikute nikiwa nimeshika. Kweli namaanisha, natamani siku moja kifo changu kinikute nikiwa nimeshikilia.
Ah, wasemegi hivyo bwana. Hawasemegi hivyo. Hayo mambo ya Mungu bwana, useme.
Wanasema hivyo. Nimesema natamani, sijasema nataka. Natamani kifo changu kinikute nikiwa nimeshikilia mua, huenda kwenye tukio fulani, right? Mbwi.
Kwamba unaripoti pale bwana, hii na hii na hii.
Yes. Yeah. Sasa yule bwana sijui ni kifafa au ni nini yani? Yaani alikuwa na ugonjwa hata sijaelewa. Anyways, hiyo yote ni Mungu tena. Si unajua huko basi usilie, usilie.
Yes.
Huyu ulikuwa unalia.
No, miayo na pesa ilikuwa naeleza.
Yeah.
AKA amefariki kwenye kazi yake kama ambavyo Lulu amesema, na kiukweli tasnia ya muziki imepata pigo. Unamwona, moja ya vitu ambavyo Diamond alivizungumza ni nidhamu aliyokuwa nayo yule jamaa. Anasema Costa alikuwa nidhamu kinoma.
Afu kinaonekana tu kiko ambo.
Na Diamond anasema hajawahi hata siku moja hakuwahi kumuita jina la Diamond.
Brother au
Yaani yeye ni mtu wa brother, brother, brother. Haya, hiyo ni taarifa ya msiba kutoka pale South Africa, na moja kati ya wasanii wakali sana muziki wa amapiano Costa amefariki dunia. So tunamtakia maisha mengine huko ya raha zaidi ambayo anakwenda kuyapata
Raha zaidi. Lakini pia upupu hapo hapo ningependa kuunganisha taarifa. Huu ni msiba sasa kutoka kwetu wenyewe wa Tanzania ya mzee
nchini Tanzania. Ya sure. Mzee Musa Babas wa Babas.
ya amefariki dunia na maziko yake yamefanyika
Yeah, amefanyika wiki hii ambayo imeisha tayari. Unajua yule ni shehe Muislamu.
ya Yamefanyika Zanzibar I think maziko yake yale.
Yes, ni Zanzibar. Kwa hiyo uwaga msiba ukitokea watu hawakai muda mrefu, wanafanya mazishi. So
Na huyu mzee ni mdau wa muziki vibaya mno.
Musa Babas wa Babas. Ndio maana unajua baada ya kifo chake kutokea wasanii wengi sana waliguswa na msiba wake.
Acha.
Mtu kama Roma alishia mpaka zile chati zao ambazo walikuwa wanawasiliana kujulia hali familia. Unajua Roma yuko nje, sio, unaelewa? Kwa hiyo Musa Babas hata kwenye nyimbo nyingi za Rostam, sasa Musa Babas wa Babas unamtaja. Wakina Stamina ndo wao. Yaani kundi kubwa sana la wasanii.
Kama kina Stamina wameguswa sana na hii kitu hii.
Yeah, kundi kubwa sana la wasanii.
Walisimama naye sana, alisimama nao sana kina Rostam hawa kina nani.
Sana sana. So ni moja ya tumepoteza manguli
Ni legend wa muziki, yani ni nguli.
ambao umekuwa akiulea muziki wa Bongo Flava na kuukuza kabisa.
Katengeneza barabara.
So rest in peace Musa Babas wa Babas. Kupitia KUNANI pia tunatoa pole kwa familia iliyoguswa na marafiki wote ambao marafiki ndugu walioguswa na msiba huu.
Pole ya Upupu. Baada ya kumaliza gurudumu la mambo ya misiba, sasa hivi naomba tuhamie katika burudani.
Yeah.
Na moja kwa moja tumeshahama kitaifa, tunahamia kimataifa.
Okay. Tunapanda zetu ndege.
Wale twaluka. Yes. So moja kwa moja katika tuzo za Oscar ambazo zimefanyika last week.
Yeah.
Yes, matukio ni mengi sana ambayo yana happen katika hizi mambo ya ugawaji tuzo hizi.
Kabisa.
Ehe, wewe una shuhuda gani kati ya moja ya tukio ambalo halitoka kutoka kichwani?
Mwaka huu kuna tukio lake, before ya tukio la mwaka huu.
Ehe.
Mwaka jana kwenye ugawaji wa tuzo za Oscar pia mchekeshaji ambaye anaitwa Chris Rock, au sio? Kutokea pale nchini Marekani. Yeye ndo alikuwa host wa hii event. Wakati yuko kwenye stage alikuwa anamkebei au anamtania mke wa Will Smith ambaye anaitwa Jada, kama sijakosea, Jada Pink.
Ehe. Will Smith. Na something hivyo hivyo.
Yeah, yes.
Lakini katika hali ya mambo yote ilikuwa ni katika kuburudisha tu, unajua kuchekesha. Unajua nao utani wa kweli.
Sasa unajua utani mwingine sio mzuri, afu utani wa mwanamke. Alikuwa anamzingua, unajua mke wa Will Smith nywele zake kama vile kalambwa na paka hivi.
Kipara.
Yule mama huwaga ananyoaga mara zote kipara.
Sasa hajui kwa kupenda. Ana shida.
Ana shida. Sasa afu mtu akaja akamtania kwamba kichwa chake kinafanana na kwa mfano useme Godzilla hivi, lijitu fulani hivi kwenye movie wa kutishatisha.
Unanielewa? Yeah.
Umeelewa?
So kichwa chake yule mama kina shida.
Yeah.
Kwa hiyo sasa Chris Rock akawa analeta ni mtu, of course yule ni comedian.
Kwa nini kichwa chake kina shida? Afya ya akili au unasemaje?
By the way, alichokifanya ni professional yake. Yule ni comedian au ni talent yake.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo alikuwa katika kunogesha jukwaa na dunia inamjua ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo sasa akawa ndo anamtania Will Smith, akamwambia bwana, hebu naomba yani usiongee tena hilo neno.
Makuzi. Hilo neno ya.
Bwana akarudia. Basi Will akaanguka.
Kama utani vile. Wa? Nipo salama. Msijali raia.
Akapiga ta. Unaona hiyo?
Akajia mifano mingine hapana.
Unaona hiyo? Geuza na huku anakupiga nani ukofi kulia, unamgeuzia na kushoto.
Sasa ngoja tufanye kwako, tufanye kwako.
Hujanigeuzia bado kushoto. Ah, we shika adabu yako bwana we.
Tulia kidogo tu. Okay. Na huku nipe cha huku.
Ah, koma we.
So,
Ah, mifano vibaya imeisha. Tumeishia hapo. Kwa hiyo
basi sema pole. Tuendelee.
sijapenda ndugu mtazamaji.
Mtazamaji.
Kwa hiyo
Bado kwa kumbe kilimuuma hivyo.
sasa hii ya shumu. Alafu yule bwana alianzia huku kabisa. Akawasha hicho kibao. So hivyo vituko vilitokea mwaka jana kwenye tuzo hizo za Oscar.
Kwa unataka upupu, unataka kumwambia nini na Ruby?
What's popping mwaka huu?
Yaani na Ruby unataka atakuja kuzabwa mibao na watu wenye hasira zao kali wakina Beni Mkasa huko ndani yo.
Na Ruby tabia ya utani wake itakuja kumkosi siku moja. So what's popping mwaka huu nini kimetokea?
Oscar, I mean tuzo za ugawaji wa Oscar mwaka huu ambao ilifanyika last week. Kitu ambacho kimetrendi sana hususan huku kwetu Afrika ni huyu mwanadada, I mean siwezi kusema nguli, actually ni yes, ni kizazi kipya hiki.
Asio nguli, ni kinda. Kizazi kipya, yeah.
Yes, Tems, right? Tems aliibuka katika usiku wa ugawaji tuzo Oscar, lakini amevalia nguo yake hiyo gauni yake moja fantastic.
Yeah, sure.
Jamani warembo wenzangu, mkiwa mnavaa fashion, muangalie mnapoenda ni wapi.
Sure.
Sasa bibi huyu kavaa gauni lile lina kofia hilo moja kama mwamvuli. Kwa hiyo wa nyuma hawezi kushuhudia cha mbele.
Hawezi kumwona mbele.
Alafu sasa ubaya, bora angekaa backbencher. Yaani amevaa lile vazi yuko mbele kabisa.
Kakabe.
Umeelewa? So vazi lake Tems, vazi lake ambalo alilivaa katika usiku ule wa ugawaji tuzo, actually liliwakera sana watu wengi.
Vitu vya ovyo kabisa. Sure.
Watu ambao walikuwa wamefika eneo la tukio, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kushuhudia, watu walikuwa wamemiss
Yaani mfano mtu unaenda pale uwanjani unaangalia mpira, kuna mtu anakuja na bomba la kofia limepanda juu huko.
yale
Sasa sisi tutaonaje?
ya kuvaa bichi yale, afu aliweke kwa huku nyuma lining'inize. Kwa hiyo mtu unajitafuta.
Sisi tutaona vipi rafiki yangu?
Alafu sasa event kama ile kusema usimame ndo uangalie inakuwa it's so hard, na kutaka ukae utizame.
Ya wewe. Ni event classic.
So
Mimi hicho ndo ambacho Tems alikosea. Kwenda na gauni ambalo lilikuwa linawakera watu wengine.
alikosea, right? Watu wengine.
Unanielewa sijui.
Yes.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba baada ya Tems kwenda kwenye zile tuzo za Oscar, baada ya pale bana yalitoka maneno kwenye mitandao.
Maneno na sio mitandao tu. Moja kati ya msanii mmoja huko Marekani, yes, ambaye alikuwa amefika eneo lile la tukio, alishare. Yaani aliweka, yaani ubaya akaweka ile picha ya Tems na maneno akasema bwana sisi mimi sijavutiwa kwa sababu mtu unakuta just imagine nina shauku ya kuona nani, sijafurahishwa.
Sijafurahishwa.
Alafu mtu anafika na vazi lake linaniziba. Kwa ukikaa ndo ile, hebu kama unaangalia TV alafu mtu aje na kichogo chake, kwa unabaki unamsukuma hivi linarudi hivi. Ukilisukuma hivi.
By the way, kuna stories zinapigwa kwenye tuzo hizi za Oscar. Wataalamu wa mambo wanasema wenyewe waga wanatengenezaga hizo stunts. Yaani wanataka kila tu mwaka zinapotoka kuwe na tukio ambalo linazungumzwa. Kwa hiyo usishangae, yaani hizo kiki sio bongo tu.
Hivi
Kiki mpaka nje.
unachokisema naanza kukuelewa.
Kwa hiyo kuna tengenezoga hiyo, inaikoga hiyo tension ya watu ili zizungumzwe.
Tukio moja lazima liwepo. Sasa
Yaani unajua tuzo zinatolewa alafu kama kijatoka kitu inakuwa sio mchongo eh.
inakuwa ni kunasi. Sasa mbona Tems kuvaa lile gauni? Kwa itakuwa labda amemtonya.
Hiyo pia inawezekana kwa sababu
Na hivi Tems sasa hivi unajua yuko karibu sana na watu wakubwa wakubwa wa kule wa kike.
Tems unajua sasa hivi, yaani unajua katika wanamuziki upcoming duniani, hatuzungumzii tena Afrika, tunazungumzia duniani, wanaozungumzwa na kutajwa mara nyingi ni pamoja na Tems.
Duniani. Na Tems.
Tems ashafanya kazi na Future na Drake.
Wow. Na inaonekanika huyu jamaa nani yule? DJ Khaled anatamani.
DJ Khaled pia ashafanya na usikute tayari ashafanya kazi.
Viko vimehifadhiwa.
Tems ashaonekana kwenye tuzo za BET kama sijakosea. Anasalimiana na kina Jay-Z na kina Beyonce.
Jay-Z na Beyonce. We, sio mchezo hiyo kitu ndugu yangu.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo yeye kuwa pale kwenye pumbavu.
Hey. Pangu pakavu huwezi hiyo mambo.
Tena usisubutu.
Kaka yako mbona nasikia alikuwa na force kusalimiana na Priyanka Chopra tu. Bollywood, sio Hollywood, Bollywood.
Bianca Chocolate ndo nani?
Priyanka Chopra. Priyanka Chopra wewe umjue wa India.
Ah, kakaangu nani?
Diamond.
Lini? Mbona kila kitu mnamzushia yeye?
Aliposigi salamu na akachobolewa nje, na huyo alikuwa mtu wa Bollywood, sio Hollywood. Sasa huyu mwenzake mtoto wa kike Temu, kizazi kipya tu hapa cha juzi. Salamu ni nyingi Beyonce. Tena Beyonce ndo anamng'ang'aniza.
Yeye alimpa kabisa mkono kabisa yani.
Just imagine.
Yeah. So, Tems ni habari ya mjini kwa sasa hivi.
Yes.
Kwa hiyo kama kuna tabia za Oscar wao kutengeneza hizo stunts kama ambavyo tumezungumza, basi usishangae hata wakamtumia Tems.
Inawezekana ya.
Kwa sababu tayari ni msanii mkubwa, tayari anaonekana sana na sasa hivi ndio yupo kwenye ile peak ya trending pale juu kabisa.
Anajulikana. Yeye. Yeah.
So mwenyewe aliulizwa pia baada ya kutrend na hilo vazi lake, akahojiwa kwa nini ulifanya vile. Akaeleza,
Akasemaje?
akasema kwamba ilikuwa pia lengo lake aonekane
Ila watu wajua kutengeneza what?
kwenye tuzo hizo za Oscar, yani ilikuwa ni dhumuni. Kwa hiyo ni kiki. Ukirudi sasa hapa nyumbani Tanzania ndo kiki zenyewe sasa. Unamwona Diamond kabla hajatoa wimbo, sijui jamani, sasa mimi dada yangu tu.
Lazima afanye na mara sijui naumwa niko yule naye yule.
Ile kuumwa inawezekana kweli.
Mimi ile nasikia uongo, watu walimuona. Watu sio watu wazuri.
Unaelewa
Na wanakuja na ushahidi, dada huu hapo ushahidi.
kwamba huyu bwana huyu si mgonjwa.
Huyu ndio mgonjwa wenu huyu. Yuko hoi mahututi wapi? Kwa kuzikwa leo kesho huyu.
Nasikia alikuwa anatafuna baga tu hospitali.
Baga kaoni kanikalamada hadi leo ile watu wanaumwa mchana kaenda kunani kucheza nani kuangalia stage ndio kipindi kile ya Lamada ile.
Ah, bana hii.
I gotta know. I gotta know.
I mean, a work of art, Tems.
Huh? Talk.
It's Lever Couture.
And so what is the inspiration?
That's what this.
Is it like water? Is it spirit? Is it
It's the unraveling of a flower. So
unravel?
How do you get around with that? How have you moved? How did you get here in that?
I got here by being carried. I'm kidding. They carried me literally and dropped me right here. But it's not that bad. It's not heavy. It's just very fluffy.
Have you seen Rihanna's performance of what she's going to do tonight with the song?
Have I seen it?
Have you seen it?
No, I haven't.
Well, I didn't know you may have been at rehearsal. It's your song.
Oh, no, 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 no. I'm looking forward to seeing her. That's going to be the highlight of my night. And I can't wait. It's going to be amazing.
And you're sitting there as a nominee
Yeah.
It's crazy.
tonight.
It's incredible. So blessed.
Is it wild when you walk down this carpet and you look at everybody and you're like, I could go home tonight with a damn Oscar?
It is wild.
I saw during All-Star Week, Gabrielle Union was fangirling over you. Does that sit with you now?
Oh,
There are so many celebrities that fangirl over you.
it's no, first of all, she is an absolute sweet woman, and it's surreal because I'm a fan of her. She was like, oh, you're my fan, and that was incredible. But it is surreal. Yeah.
Good luck tonight.
Thank you so much.
Yeah.
Huyo hapo ni story ya kwake Tems kutoka Nigeria na hiki ambacho kimeonekana kwenye tuzo za Oscar.
Yes.
Mwaka jana kuna tukio lilitokea, mwaka huu pia tukio SRNC mwaka unaokuja itakuwaje?
Unaokuja nao kutakuwa na lakini unachoambiwa upupo katika tuzo za Oscar bwana, ndugu yetu Rihanna as usual kutumbuiza tena.
Bwana wewe.
Na kitambi chake cha pili mwenyewe yule kaenda kutumbuiza vizuri kabisa ile Left me up, draw me down.
Ni
Voko ya ngapi hiyo? Ya tatu ya?
kuna watu wanakosea vipaji.
Yani aje sasa?
Usikute ungekuwa kwenye kuimba ungekuwa mbali sana.
Naweza. Yani ni hivyo tu kunisimamia kwenda Kaole ndo.
Kwa Rihanna pale ilikuwaje?
So aliperform vizuri nini, kuperform kote kule na mambo yote, lakini bwana still tuzo hakupata. Umeona eh?
Sio mbaya. By the way, sishangai kwa sababu Rihanna amekaa kimya muda mrefu sana kwenye muziki.
Yeah. Kwenye mziki.
Kinoma noma.
So Ubuku, mambo ni mengi sana ambayo yaliweza kuhappen katika usiku ule wa utoaji tuzo.
Oh yeah.
Yes. Na moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kufanyika kati ya waigizaji nguli sana Denzel Washington na mwenzake Skip Lee walialikwa katika usiku huo wa tuzo hiyo hizo za Oscar.
Yeah.
Lakini sasa wenyewe wakaenda kucheza mpira wa kikapu, kutizama mpira wa kikapu.
Kwa hiyo inaonyesha ni dharau ni nini?
I don't know.
By the way, imekuwa ni kama tabia hivi. Unajua hata wasanii hawa kuna wakati anaalikwa kwenye tuzo hatokei.
Atoke. Lakini bora asitokee ukajua labda ana udhuru.
Ana labda ana show au amesafiri.
Na wengi unakuta labda wana show au kuna udhuru ya maana.
Yeah.
Sasa hawa wazee bwana, marijendi kabisa, watu wazima.
Aibu, aibu.
Watu wazima kabisa wamealikwa katika show, I mean upokeaji wa tuzo za Oscar, lakini wenyewe wameenda kutizama mpira wa kikapu. And I hope nikisema mpira wa kikapu unakuwa unanielewa eh?
Basketball.
Mambo ya Zacha hayo.
Watoto fulani wakishua sana wakina Zaktani hao ujanjani.
Wakishu. Sasa mimi nakwambiaje, huyu Zacha, ole wako siku upate jina tukuite kwenye tuzo kiazi wewe ukacheze basketball ukatutia aibu. Ole wako. Ni onyo.
Noma.
Yeah, so iko ndio kitu ambacho waliweza kukifanya. Sasa sijui nalo hilo tukio limetengenezwa au ndio hivyo tena sijazarau zao wenyewe.
Kuna mengine yanatokea disappointment tu kama kawaida tu yani.
Lakini marijendi wengi siku hizi sana nalalamika kwenye, yani hawakumbukwi hivyo, unanielewa?
Kwamba sasa unajua kuna mawili, kuna mwingine haamini kwenye hizo tuzo.
Kweli?
Wengine unajua tuzo zinakuwa na vitu vingi, mwingine anaona hapa bana tumependelewa, unanielewa. Kuna watu na wengine wanaamini kwamba tuzo hizi zinapendelea watu, hazitoi usawa, sijui umenipata. So sometimes mtu unaona anaalikwa na haendi.
Na miongoni mwa watu ambao pia walijaribu kugusia katika hayo mambo ya utoaji wa tuzo ni aliyokuwepo na Amini, alikuwa na manage hawa kina Lil Wayne hawa. Ile genge lao lilikuwa linaitwaje? Lil Wayne, Nicki Minaj.
Birdman. Yeah, Badman.
Bad Money. Bad Money ndo nini jamani? Ndo Kiingereza na Kislay jamani. Hata kama.
Unamzungumzia okay.
Yeah. Sasa unaniongelea ki Black America.
Unamzungumzia yule founder au unazungumzia kundi?
Sema hebu
Kama ni kundi ni Young Money.
ndiyo Young Money. Sasa ndo nalizungumzia hilo kundi. Sasa founder wa hilo kundi alikuwa analisimamia huyo sasa kalalamika kwamba sisi marijendi inabidi tuandaliwe pia tuzo zetu ambazo, yani anapozungumzia marijendi wale watu ambao amewainua wana mchango kwa wasanii ambao sasa hivi wanaonekanika ndo kama vile hivyo.
Anaitwa Birdman. Anasemaje? Wana mchango mkubwa.
Na miongoni
Katoa wasanii wengi sana, mtu kama Drake. Drake of course ametolewa na Lil Wayne, lakini Lil Wayne pia amezaliwa kutoka kwenye kwa mzee mwenyewe, wakina Nicki Minaj, Tyga, yupo nani yule jamaa yetu yule amejiacha sana yule Mnyamwezi sana, anamtoka.
na yes kwa huyu mzee ya Nicki Minaj, Tyga, ya nani ni upi huyo?
Ila wako wengi.
Ni wengi
Na katika historia ya muziki duniani inaelezwa kwamba moja ya wasanii ambao wamewasaidia sana, wamezalisha wasanii wengi, kundi la Young Money limetoa wasanii wengi sana na mastaa wengi sana.
Sana. Sasa the owner wa hilo ndude anasema mimi natamani tuwe tunapewa heshima watu ambao tumewanyanyua na kuwaheshimisha watu ambao mnaona kama sasa hivi ndo wasanii wakubwa.
Hapewi heshima.
Kumbukeni kila mtu mkubwa unamuona nyuma kuna mkono wa mtu, unaelewa?
Kuna mtu nyuma yake ya.
Kwa sisi na jamani tukumbuke, mnikumbuke, usinipite.
Basi wamekusikia. Oscar nafikiri wamekusikia.
Upupu. Hizo ndo tuzo jamani za huko kwa wenzetu hiyo Oscar.
Yeah.
So
Tumeelewa vizuri vya kutosha kabisa.
Sasa tukitoka Oscar huko bwana, turudi hapa nchi jirani. Hapo.
Kenya hapo.
Jirani tu hapo kwa Mama Ntumu, Mama Hadija hapo nje.
Yeah, sure.
Kenya bwana, kwa huyu mwanadada ambaye anaenda kwa jina la Huddah.
Huda Main Chick on Instagram.
Yes, Huda bwana ni mrembo actually ambaye anafanya vizuri katika mambo ya cosmetics hizi. Yes, na ameonekanika akiishi sana Dubai kuliko Kenya.
Trip za Dubai ni nyingi kuliko hata za chooni.
Ni hapo sipo.
Kabisa. Dada anasafiri bwana.
Na kuna kipindi hapa kuna tetesi zilikuwa zinazuka kwamba ana date na Jux.
Walionekana pamoja kwenye baadhi ya matukio maeneo mengi.
Na sio tetesi, yani ilikuwa dhahiri shahiri mpaka nani comment zake Huda ulikuwa unaziona.
Inawezekana labda wameshindwana, sijui mambo ya wasanii tena hayo.
Mimi nina haya, anyway.
Yeah.
So Huda bwana juzi kati hapa ye mwenyewe aliposti lile tumbo bwana.
Mtu kwenye mtandao wake wa Insta kupitia Insta story yake yeye mwenyewe, na aliandika kabisa I'm pregnant.
Kwenye mtandao wake wa Instagram.
Sema hapo vizuri.
I'm pregnant.
Eh?
Yeah, mara nikisema unautata kidogo.
You are?
She's pregnant. She is pregnant.
You are not.
Sema pregnant.
Sawa, asante.
Sema preg.
Asante.
Kwamba ni mjamzito.
Yes.
Yeah.
Yeah, ni mtu ambaye alikuwa ameonekanika na yeye mwenyewe ndo aliandika kwamba kwa sasa ana ujauzito tara wa miezi 3. Lakini hiyo issue ikaenda viral kweli. Ndio kama ulivyosema tuheshimu mitandao jamani. Unaweza ukaposti kitu kidogo sana as jokes lakini kikaenda viral kichizi sana.
Watu wakachukulia kwa ukubwa, yeah, sure.
Hapo kiposti vya serious hatuvitilii maanani. Sisi ndo tulivyo sasa walimwengu.
Kabisa. Kabisa.
So alipoposti hiyo kitu ikaenda viral na watu wakaipokea kwa ukubwa na watu wakawa wanazungumza kwamba pengine tutegemee kuitwa, yes, tuitwe maanti, maanko kina Upupu haya tena.
Kumpa hongera nini, yeah.
Lakini juzi tu hapa Upupu bwana hilo swala kalikanusha.
Amechomoa waya yule bwana.
Amechomoa waya kwamba bwana mimi sio mjamzito, hivyo ni kitambi tu hichi cha nyama choma na hapa na pale, unaelewa? Sasa mbona guda guda tena Upupu?
Kabisa. Uda ametuchanganya, amewavuruga wanaume wengi kiukweli.
Yeah.
Sasa sijui kuna mtu alikuwa anarushwa roho hapo, alikataa kutoa kodi au vipi? Sijajua, lakini
Kwa nini kurushwa roho lakini Upupu?
wanawake mbona mnafanya hayo mambo muda mrefu tu.
Sasa ndo kurushwa roho.
Kuna wakati mnakuta kuna mwanaume ananiu, basi mnajifanya kama vile mnachukua picha mtandaoni, kijuisi kinacheza cheza kama mpo labda hoteli fulani hivi landmark pale mnakunywa juisi. Kumbe uko zako ndani tena ujala toka asubuhi.
Au ila Upupu, nikwambie kitu, wanaume mna tabia mbaya sana.
Unamtaji mmoja tu aone ili achanganyikiwe.
Tabia yenu mbaya ipoje? Ni pale ambapo kiachana na mwanamke wako au mwanamke kamapproach akakukataa, unaposti familia yako. Sasa inahusianaje? Yaani kisa mimi nimekukataa ndo unaanza kuposti eti mke, watoto, my one and only my wife, I'm getting married typical. Anamalizia typical. Yani ndio mnavyofanya.
Ndio kumbe wanavyofanyaga hivyo.
Toka. So yeah, hiyo I mean Uda amekanusha.
Noma sana.
Ukisikia Zuchu analalamika, waendelea na wafuga kucha kinasidika na Uda.
Ndio hao hapo.
Sasa hapo ndo ujue kina hao. Yeah, so huyo ni Uda. Upupu, mimi kwa wiki hii nilikuwa naomba tu sign out, tufunge jarada.
Yeah.
Unanielewa? Yaani kitabu cha wiki tumekifunga.
Kabisa.
Shukrani zangu tu nzito nzito ningependa kuzipeleka moja kwa moja kwa Daddy Yo Clothing Store kwa kunifanya nipendeze na kuonekanika muonekano wa kipekee kabisa siku ya leo ndani ya Kanyala Umo Umo. Kanyala Umo Umo ya Kigauni.
Ila nani Kanyara Umuhimu inapita, yani inapita maeneo haya.
Hii ya Kigauni, Kanyala Umo Umo si ile unakuta ndani unavaa nguo lenyewe linapita kwa hivi.
Haya Kigauni. Oh.
Umenielewa? Lakini yeah, so shukrani zangu nzito sana ningependa kuzileta kwako Daddy Yo Clothing Store, ambaye huyu mwamba anapatikana hapo mitaa ya Mwananyamala vijana, right?
Okay.
Yeah, so ukifika tu pale Daddy Yo Clothing Store utakutana naye pale, kama sio utakuta binti yake yuko.
Yeah, sure.
So huduma zake hakika si za kipolepole, lakini pia ukitaka kupata huduma kali kabisa za makeup, makeup artist ni moko tu. Tunakwambia Ama Beauty TZ ndivyo anavyopatikana huko mjini Instagram. So usiache kukimbia kuingia hapo mtaa wa Instagram kwenda kulike na kufollow juu ya huyu mwanadada Ama Beauty TZ. Upo nikirudi kwako vipi mwenzangu, mbona kunoga?
Bwana, huu mji bila mbwembwe kwanza huwezi kutoboa, lakini mbwembwe zenyewe ukiwa unafanya pia wewe umependeza na unanukia, au sio?
Mtoboa.
Atukomai Base tunapiga panapouma. Bwana, sikilizeni washikaji zangu. Sitaki lawama. Sitaki maswali mimi kunifuatafuata kila siku. Bwana vipi vipi? @Atukomai_bay on Instagram, Facebook na Twitter. Piga zako mawasiliano simu 2000. Unataka kupendeza kuwaka kama mimi? Unaona bana, Lulu ananiambia tumerudi, mbona tumerudi kwenye Valentine?
Valentine.
Sasa huyu ni designer wangu mimi huyu. Kila siku anaponivalisha mimi, nikitoka tu huko nje huko, haja vipi? Vipi vipi?
Kila mtu mdomo wazi.
Usikie bwana bro, una mwili wa nguo. Sio mwili wa nguo. Anakuvalisha nani? @Atukomai Bei. Instagram, Facebook na Twitter @tukomai_bei. Na sisi hapo unapotuona hapa tulipo hapa, madirector wetu, makamera person wetu wote wamependeza kama mimi, kama Lulu kutoka Atukomai Bei.
Sasa ndo hiyo mimi narudi hapo kwenye Tuko maibei wewe jamani, hapana. Kwani unajua kumstiri ndugu yangu. Ndugu yangu anakuambia watu kwa mtandao unamfanyia
Yaani unajua kuna wakati huu hauna hili wala lile, unatembea tu unakuta mdada akasimama na kuangalia.
Juzi nilisikia kuna mdada anakuita, "Hey, Tupac, Tupac. Tupac, Tupac." Nikamwambia jamani, Tupac yupi tena? Nikajua umefufuka, sina hata pala. Kumbe watu wakunoti pala, watu wameangalia t-shirt hili. Maunyama ni mengi, karata si karata paka
Umeona tena, umeona mambo yenyewe kama haya hapa hapa, mtu anajionyesha shobo hapa hapa.
Msamehe bibi. Ila
Bwana, tunatumia nyuzi za nanasi kutengeneza nguo zetu. Asanteni sana.